Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Katika illa, hikma za kuharamishwa riba, kuna hikma tano na ndizo ambazo mataifa leo yanahaha yaliyokuwa fakiri, yakawa mataifa hayo ni watumwa watwana kwa mataifa yenye utajiri. Mtu mmoja mmoja anaishi pasina amani kwa mwenziwe kwa sababu ya masala kama haya. Illa ya kwanza ama hikma ya kwanza kabisa, al-adawa. Arriba yurithu al-adawa baina al-afradi, riba inarithisha uadui kati ya watu. Mahala penye riba watu wake hawana mapenzi kati yao, wana uadui. Huwezi leo wewe unaomba 100,000 unapewa 150,000, unakuja kutoa 150,000 baada ya kukopeshwa 100,000, ukawa wewe una raha na aliyekufanyia hivyo. Siku ya kuchukua utaona raha kwa sababu una shida, lakini siku ya kurudisha utahisi kana kwamba unadhulumika. Yanajenga hapa uadui unajengeka na mapenzi yanaondoka. Hili ni jambo ambalo amelizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya sababu ya tahrim al-adawa kati ya hawa watu wawili, anayekopesha kwa kutaraji arejeshewe ziada. Mkopo ni halali kama utakavyoona katika hutuba inayofuata, lakini lazima uwe ndani ya masharti ya Uislamu. Lakini jambo la pili, riba yakdhi ruha at-taawuni baina al-afrad, inaondoa ile roho ya kusaidiana watu. Waislamu tumezungumzwa na Qur'ani, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika kufanyiana mema na kuondeleana uadui na kukidhiana haja zenu, shida zenu katika mambo yaliyokuwa mema, wala msaidiane katika uadui na madhambi. Haya tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu. Sasa riba inapokuwepo, hakuna ule mlango wa taawun, unajifunga automatic, unaondoka. Lakini jambo la tatu ni kuwafanya baadhi ya watu tukawatengenezea tabaka ya athiria, halqu tabaka mutrifa, tunaitengeneza tabaka ambayo inafanya maisha ya israf, kwa sababu wanapata pesa kiulaini. Hawa watu inakuwa ni tabaka maalum, kazi yao ni kuchukua pesa kwa ulaini kwa baadhi ya wale ambao ni dhuaf, wanyonge, fukara, hawana uwezo wa kujiendesha ila wakakope. Mabwana wakubwa wanawavuta, wanazidi kuwanyonya. Yani mtu hukwamuki kwenye maisha, unazidi kudidimia. Baada ya kuzungumzia hikma za uharamu wa riba na sisi Waislamu hasa kukatazwa kula riba, tatu nimezitaja, ya nne tunaufunga mlango wa qard.
Mlango wa kukopeshana, huu ni mlango ndani ya Uislamu. Mtume anasema raaitu lailata usriya bi la samaa baban ala aljanna maktuban as-sadaqa bi'ashri amthaliha. Niliuona mlango katika pepo umeandikwa sadaqa, thawabu zake ni 10, kukopesha thawabu zake ni 18. Anayekopesha analipwa na Mwenyezi Mungu 18, anayetoa sadaka analipwa 10. Maswahaba wakauliza, yawaje mlango wa sadaka uwe na thawabu ndogo kuliko mlango wa kukopesha? Mtume akawajibu, asailu yasalu wa indahu shay, muombaji anaomba anacho. Hawa wanaotembea wote hawa wakiomba hawa, majumbani mwao kuna kitu kipo. Walmuqtaridhu la yaktaridhu illa lihaja, mtaka mkopo huwa hataki mkopo ila kuna shida. Kwa hiyo huyu mwenye kumsikiliza huyu mtaka mkopo, Mwenyezi Mungu amemwekea malipo makubwa mno, kwa sababu amekwenda kuitatua haja yake. Man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaum alqiyama, mwenye kumtatulia nduguye tatizo kunako mitihani ya kidunia, Mwenyezi Mungu atamtatulia na yeye jambo zito kunako mitihani ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo mkopo tutaufunga tukiendeleza suala hili la kukopeshana kiriba. Kila mmoja hapa ambaye anaifanya biashara hiyo ni sehemu ya wanaofunga. Leo hapa mjini tu mtu likimpata jambo utamsikia, bwana, kuna mahala naweza nikapata, lakini wanataka nitoe nusu. Wakinipa mimi kitu kizima, basi nitoe kizima na nusu yake. Miji imekuwa hivyo kiasi kwamba ule mlango kwamba naenda kwa ndugu yangu akanikope haupo, umefungwa kwa sababu ya mambo ya riba riba haya. Watu wanaona raha, lakini shekhe, unakula moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika madhambi yale makubwa saba aliposema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na majidhambi saba yenye kuangamiza. La kwanza alisema al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. La pili wa sihru, uchawi. La tatu qatlu nafsi bighairi haqi, kuua bila haki. La nne aklu riba, limewekwa hapo, kula riba ni katika majidhambi makubwa. Lakini la tano aklu mali liyatim, kula mali za yatima ni hatari sana, ni katika sab'ul mubiqat. La sita atawalli yauma zahfi, kukimbia vita vya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ukakimbia. Lakini la sita qadhfu almuhsanat alghafilat, kuwasingizia kina mama waliojihifadhi wamehifadhika katika ndoa zao, ukawa unawasingizia wewe zinaa. Ni jambo baya na ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo riba imeingizwa katika mlango huu, sio jambo ambalo la kulichezea, jambo la kawaida kawaida, ni jambo zito. Na mlango huu ndugu zangu umeathiri si mtu mmoja mmoja. Riba ni kitu kibaya. Katika hikma ya tano, al-istibad, mnafanywa kuwa watwana. Al-istimar, mnatawaliwa. Mtu anayekukopa kwa riba anakutawala kisaikolojia, unakuwa akili yako unafikiria kwamba huyu bwana mkubwa akinipigia simu hapa habari zitakuwaje? Kuna watu wanaishi hivyo, wameathirika. Lakini pia nchi hizi fakiri zinataabika kwa sababu ya mikopo ya riba. Nchi zinakuwa hazina sauti kwa sababu riba ni kitu kibaya sana. Madeni yanaongezeka mpaka inafika mahala nchi zinashindwa kujiamulia ya kwake, wanaamuliwa na nchi zilizowakopesha. Na ndio sisi pia kuna watu wamepotea mpaka mtu anafika mahala anatoa mke kwa sababu ya kulipa deni. Kuna wengine wanafika mahala wanafanya mambo hayastahiki yafanywe, lakini ni matatizo. Mtu anamuona mwenzake kama vile kaona nyoka, kwa sababu anajua huyu bila kutoa pesa hatonielewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuingiza katika fitina hii, si mtu mmoja mmoja mimi nasema au nyinyi mnaosikiliza, bali ni jamii kubwa imefitinika na hili jambo, bali dunia nzima imefitinika na hili jambo. Lakini jambo hili halina njia nyingine, ni kujinasua na hiyo riba, alafu tukarudi katika biashara na tukapata ridhaa ya Allah Jalla waala. Kanuni ya mwisho ambayo ni hadithi ya Mtume inasema, kullu qardin jarra manfaa fahuwa riba, mkopo wowote utakaoleta manfaa kwa mkopeshaji, hiyo ni riba. Hii pia ni kanuni ya kuizingatia. Yani wewe umetoa kwa nduguyo mkopo alafu ukahitajia manfaa, basi hiyo ni riba. Lakini kama itakuwa umetoa mkopo wa pesa upewe mahindi, hapo hapana riba. Kitu kikishakuwa kimetofautika, riba inaondoka. Sio mahindi upewe mahindi alafu tena kwa muda wa kutosha, hapo umeingiza riba. Naomba kila mmoja katika mada hii ama khutba hii achukue nafasi aiulizie riba katika miamala anayoifanya ili aweze kusalimika. Khutba pekee haiwezi ikawashibisha katika kuielewa riba, lakini alal aqali kuna mwanga tayari umeonekana na mmefahamu nini riba. Na tutie nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao tumo ndani ya hilo jambo, Allah atutafutie njia ya kututoa, na vile vile ambao hatujaingia tustamani sana, wala tustamani kabisa suala la riba. Riba ni mbaya, haistareheshi mtu katika maisha yake, kwa sababu ameilaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kana dhu usra, nimalizie, fanadhiratun ila maisara, ikiwa yule ambaye umemkopesha ana uzito wa kukulipa, basi msubirie mpaka apate unafuu wa maisha ya kuweza kukulipa. Huu ndio Uislamu. Wa in tasaddaqu khairu lakum, kama mtawasaddaq kwamba bwana hilo deni nimetoa sadaka mimi usinilipe, basi khairu lakum, hilo jambo ni bora. Huu ndio Uislamu, unatengeneza watu kupendana, kukaa katika hali ya kuhurumiana, kusaidiana. Huu ndio Uislamu. Lakini mtu anamdai nduguye mpaka yule bwana anahama mji na anaona ni sawa kabisa. Utamkuta mtu anaishi kijijini, vipi bwana, fulani bwana kanikalia kooni, vipi bwana, kuna hela bwana nilikuwa namdai, anadai. Yani mtu yuko tayari kumuona nduguye anahama mji na anajua kabisa kwamba uwezo wa kunilipa hana. Mwenyezi Mungu atunusuru na aunusuru ummati Muhammad. Hadha na amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك بالليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وأقم الصلاة.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.